Na maafisa wa usalama nchini Kenya na wenzao wa taifa la Somalia wameanza msako dhidi ya mshukiwa mkuu wa shambulizi la shule ya upili ya Arabia lililosababisha vifo vya walimu wawili. Haya yamejiri huku Rais Uhuru Kenyatta akisisitiza kuwa wanajeshi wa KDF wataendelea kuwa nchini Somalia hadi pale taifa hilo la upembe wa Afrika litakapokuwa na amani, kama Hassan Mugambi anavyotuarifu.
Ni siku ya KDF ambapo wanajeshi nchini na walio katika mataifa ya kigeni kwa kazi rasmi wanakongamana kuangazia hatua walizopiga na kusherehekea mchango wao. Hii pia ikiwa ni fursa ya kuwakumbuka na kuwaenzi waliopoteza maisha yao wakiwa katika mstari wa mbele kulinda taifa hili. Zana za kivita na miundo msingi muhimu chini ya milki ya KDF zikiwekwa bayana. Ni hapa ambapo Rais Uhuru Kenyatta alisisitiza kuwa wanajeshi walioko nchini Somalia watazidi kuwepo licha ya mashambulizi yanayotekelezwa humu nchini.
Will continue to maintain our presence in Somalia under AMISOM until our security objectives and those of the international community are achieved, including the restoration of peace and stability in Somalia.
Huku haya yakijiri, maafisa wa usalama sasa wametambua aliyepanga na kutekeleza shambulizi la shule ya upili ya Arabia kilomita 1 kutoka kwa mpaka wa Kenya na Somalia katika kaunti ya Mandera. Maafisa wa usalama nchini Kenya na walioko nchini Somalia wanashirikiana kumsaka Hassan Odei anayeaminika kuongoza wanamgambo wa Al-Shabaab waliotekeleza shambulizi hilo. Kulingana na taarifa iliyotolewa na msemaji wa polisi Charles Owino, mshukiwa huyo amejificha katika eneo la Damasa nchini Somalia. Owino pia amesema kuwa taarifa za kijasusi zinaashiria kuwa wanamgambo wa Al-Shabaab wamepanga mashambulizi katika miji midogo midogo kati ya Elwak na Mandera mpakani mwa Kenya na Somalia. Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amewaamuru wakuu wa vitengo mbalimbali vya polisi katika eneo zima la kaskazini mashariki mwa Kenya kufika jijini Nairobi Jumatatu ili kujadili mikakati ya usalama katika eneo hilo. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.